Chameleon that wants to survive in a burning bush must abandon the majestic walk of its ancestors. Always be wise.
Nimekuwa hapo miaka yote hiyo, hakuna mtu aliwahi kuja kuniuliza, hata Lerwe mwenyewe, isipokuwa barua hiyo waliniandikia. Nimeona juzi tu kwamba wameenda kotini, nimegrab land. So you hapo sijui, nimepata barua leo asubuhi tu ya kuja hapa. Sasa sikutayarisha hizo makaratasi, niko nazo zote, niko nazo na nilikuwa nimetumia mheshimiwa wakili. Yeah. Oh, sorry. Nimefikiri tuko kanisani. So nilikuwa nimemtumia aje ani present, sababu mambo ya Kizungu labda sitaelewa na nyinyi nayo Kiswahili hamtaelewa. Sasa atusaidie hapo kidogo. Sasa that's what I have.
Welcome back to Havana Media. My name is Boniface Owino, and as usual, I'm going to be your host. I want us to look at the difference between these two people and these two cases. There's one case whereby a church was demolished, not even the church, but the church, there's a building that was demolished in the church compound, and the owner of the church started making noise here and there and heckling the government on why they are after her and why they are pushing her to the wall. And he even went ahead to curse the government, saying that they will look after, they'll go for her, but she will be nowhere to be found. And the other one gets a report that the church is about to be demolished, takes an action, summoned to the court, instead of making noise, carries himself very well, composes himself, and goes to the meeting where was needed, to the meeting, and then explains everything, how he got the land. Now, I'm talking about the case of Bishop, that is Bishop Margaret Wanjiru, together with Apostle Nganga. Last week we saw how things were happening in Bishop Wanjiru's compound, whereby the people went and demolished one of it. She even made a lot of noise, saying that she has cursed the government. She's worried about the government that they campaigned for. She's saying that she's the one who gave them platform and also made them known to the people. Listen to this.
Wasn't campaigning to be repaid like this. I wasn't campaigning for land grabbers to come and start claiming that our church properties are their properties. We cannot lose properties in this country. Na ni wengi wamekuja wanasema ni NIS, wengine wanasema ni DCIO, wengine ni polisi, ni wengi. So definitely government is involved, and it is sad, very sad that this is the government that we campaigned for. I'm yet to believe that they can do this to me. I'm the one who sold Kenya Kwanza, UDA in Nairobi County. I'm the one who gave them a platform. Leave alone that. I'm the one who gave them a vision for Nairobi. And today, look at what we are suffering. Ukiingia huku ndani kumejaa polisi and they are all armed. Wametunyang'anya vitu zetu, wamechukua simu, wametupiga. Me, I have to go to hospital. Sasa nimekunywa painkillers ndio nifike hapa. So I have to rush to hospital kujaribu kuona vile nitatibiwa miguu na mikono.
Now, that is that. I want us now to measure into this issue of Apostle Nganga. A man of God was summoned yesterday, and he went. And then I think he was asked one or two questions, the way he acquired the land and all that. And he explained himself very well. Now, this is now the level of maturity that people should have. You know, it is not just a matter of making a lot of noise. It's not about a matter of being famous. It's a matter of how mature you are spiritually, or how mature are you. Now, this is now what we call maturity. And I normally love Pastor Nganga. Why? Because you find that in as much as he can make jokes, of course he makes jokes. In as much as he can make jokes, but he knows what he normally says. You hear him explaining very well that he acquired the land from the CBK, that is Central Bank of Kenya.
Kwa sababu ya kufika hapa kuwaona ninyi, nimetamani kwa moyo wangu, nimelilia Mungu. Kwa hivyo nasikia kama kilio changu kimesikika. My record is this. Mimi nilifungwa miaka 20 from 1972 on and off. Nikaokoka 1989.
Nikatoka jela 1992, na kwa sababu nimeokoka nikaanza kubebea watu mizigo kule Mombasa. Mtu mmoja akanipatia shilingi 500, nikaanza kuuza maembe na ninahubiri pale Mombasa. Nikahubiri, nikaombea mtu mmoja 1999, alikuwa ametoka Germany, alikuwa na blood cancer. Ndio niende direct kwa kiwanja.
Please.
Basi Mungu akaniambia nitoke Mombasa nikuje Nairobi. Nikawa nahubiri kule Ngala, nikaja nikakodeshwa ka kiwanja kadogo hapo. 2004 kabao kakawekwa hapo for sale. Tukakaa, nikafuata hiyo namba, nikaenda Central Bank, nikapewa wale watu ambao wanahusika na hiyo plot. Tukaanza kuongea na wao, wakaniuzia 32 million, nilipe 10%, alafu zingine nilipe 90 days. Nikaenda kwa Equity, tukaagree na wao na nikalipa hiyo 10%. All of a sudden wakaregesha tena kwa tenda, nikaiona kwa Kenya Gazette. Tukaenda tuka-apply tena, wakasema unless now you pay 42 million. Tukasaini hiyo agreement, nikaenda kwa benki ya Equity, wakanilipia hiyo title. Nikaanza kulipa 2008 somewhere there, ndio nilimaliza loan, nikapewa title kwa jina la Neno Evangelism Center. 2020 nikaandikiwa barua na watu wa Railway, wakasema wanataka kurespond kuchukua title yao. Mimi nikawajibu nikawaambia title nimenunua kwa Central Bank na mimi sina title yao. Hawakujibu barua hiyo. After hiyo barua nikaitwa na CS Macharia, akaniita kule wakiwa na mtu wa kwa Badi, wakaniuliza, "Apostle, hii plot ulitoa wapi? Ulipewa na Bishop Margaret?" Nikamwambia hapana. "Do you have papers?" Yes. Nikatoa papers hizo zote nikawekelea hapo. Macharia wakaangaliana na huyo mtu wa Badi wakasema, "We don't have this in our records." Tangu siku hiyo Macharia hakuniita na sikuitwa tena. Kuna kesi mbili hapa zinapelekana. Kuna kaploti kadogo ka James Maina. Last year nikaenda kujenga Railway, wakaja wakabomoa. Nikaenda kotini nikachukua court order. Kadogo kako hapa, haikuwa neno. Sasa all of a sudden ndio nikaona wameenda kwa neno. Hii niliuziwa 10 million na mama Muhindi through lawyers na nikapata title yake. Sasa mi nilifikiria kesi ni ya hii kadogo, sasa ikaja kesi zote ya hii. Nasema hivi, mimi nilinunua title deed, niliuziwa na Central Bank na nilienda kwa land nikasearch, nikaenda Ruaraka nikasearch, nikaja kwa railway, kwa City Council nikapata hii shamba ilikuwa ya Kenya Finance Bank Limited, ambapo ni benki ilianguka, Central Bank wakachukua wauze mali ya hiyo benki, vile nilipata historia. Basi mimi kwa sababu ni Central Bank na ni government, mimi nikakubali kuchukua hii lands, ndio nikalipa hiyo pesa. Nimekuwa hapo miaka yote hiyo, hakuna mtu aliwahi kuja kuniuliza, hata Railway mwenyewe, isipokuwa barua hiyo waliniandikia. Nimeona juzi tu kwamba wameenda kotini, nimegrab land. So you hapo, sijui nimepata barua leo asubuhi tu ya kuja hapa. Sasa sikutayarisha hizo makaratasi, niko nazo zote, niko nazo na nilikuwa nimetumia mheshimiwa wakili. Yeah. Oh, sorry. Nimefikiri tuko kanisani. So nilikuwa nimemtumia aje ani present, sababu mambo ya Kizungu labda sitaelewa na nyinyi nayo Kiswahili hamtaelewa. Sasa atusaidie hapo kidogo.
Sasa that's what I have.
So it's very true that the letter which we did was on, was it on Monday? I think it was yesterday. That's why maybe you didn't prepare well enough. Kwa hivyo we'll expect tupate hizo papers zote kuanzia wakati ulienda Central Bank, copy of the title and all those other documents, hizo mabarua ambazo ulipata, so that they can assist us in kuelewa the actual position.
But according when he was doing a lot of research, he's saying that before even getting the land, he did a lot of research, acquired about the land. He asked about the land, and he was told that. And then after that, now is when he went and bought the land from the CBK. He's saying that before that, initially there was no, there's nothing like the railways. The railways were not even appearing in the picture. And he did not even bother because he had bought the land from the government, from the bank, and the bank is owned by the government. So he knew that the land was safe. Now, this is now what we're talking about. That before doing anything, you have to do a lot of research. So let us not, you know, that now this one tells us a lot about this man, that anytime he makes a lot, he talks about this land, he knows what he says. And he's very sure about what he talked about. And that one now teaches us that don't always talk about something without being sure about it. And he's even saying it confidently that if you want the land, I bought the land at 42 million at that time. If you want the land, bring me 200 billion and I'll give you the land. That is about now that we are doing business, but now that one will be negotiation. Hear this.
Mia government wahujumu huko chini na wanapiga kanisa, lakini si watapiga. Hii ilienda kwa sababu niko na right zote. 42 million that time ilikuwa a lot of money, tukalipa. Nikaona wameleta ka plan ya kujenga Tatu City. Yangu mimi haikuwa kwa hiyo mchoro yao, walikuwa wameitenga. Kwa hivyo mimi walipoweka mimi siku respond. Walitenga yangu, barabara ilikuwa imepitia hapo katikati. Kwa hivyo mimi yangu haikuwa kwa hiyo. From that time hakuna mtu aliniuliza. Mimi nasema hivi, ICC, land, Central Bank, koti, hao wote ni government. Wote ukienda the end of the day ni government hands. Wote ni mkono wa serikali. Sasa mimi hii ni kanisa. Na kama Mungu anaweza akarobu kakota, nauliza hivi, one day one time kutakuja mtu hapa Kenya, mfalme moja ambaye atataka kujua hizo 50, 10,000, 20,000 acres mlitoa wapi? Kama hii kanisa kenyewe kanakula watu. Nimekasirika. Wacha niende. Nimesema hivi, nimeleta makaratasi yangu kwa wenyewe, nilinunua. Na kama mnataka nyinyi kama government na whoever, njoo mniambie niwauzie. Nataka 200 billions mchukue kwa njia ya kuongea, sababu nilinunua kwa government. Sawa? Na nyinyi mwende muongezee chumvi yenu hapo.
And what are you thinking about the approach, or maybe the way Apostle Nganga have approached this case? The way he has approached it. I just want us to know. I just want to know your point of view, how he has approached, how he has decided to approach this case, because this is the smartest way of approaching a case with the government. Let us meet in the next video. My name is Boniface Owino, and I've been your host. Bye-bye.